Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Mimi sipendi kutumia muda mrefu sana lakini nitumie zile dakika 10 nilizopewa, na mimi napenda nikurudisheni kwenye hutuba. Hutuba ya leo, lau kama tusingekuwa na ugonjwa wa akili, ni hutuba ambayo ingefaa kwa misikiti yote Tanzania. Shida iko Shirika la Afya Duniani WHO kwa tathmini yao ya afya ya akili, brain capacity, wanasema kuna tatizo la akili leo. Kati ya watu wanne wakiwa pamoja, mmoja hana akili. Hawa watu wa ajabu kweli. Lakini kwa nini wamesema hivyo? Wamesema sio kwa kubahatisha, ni kazi walioifanya wenyewe kupitia vyakula, vinywaji, michezo, vilevi na elimu mbadala wa Qur'ani kuua brain capacity. Ndio maana hotuba yake huyu bwana anawezekana ikawa haikueleweka. Sasa mimi nataka niijazie hotuba ya huyu bwana kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Hadithi fupi mno, na nitajitahidi niizungumze hadithi hii kwa lugha nyepesi ieleweke. Mtume anasema annasu niyamu fa idha mata intabahu, watu wamelala, wakifa ndio wataamka. Watu wamelala, wakifa ndio wataamka. Sisi ummati Muhammad hatufaidiki sana na Qur'ani na maneno ya Mtume. Yaani watu wazembe wenzetu, hakuna neno la Qur'ani wala neno la Mtume wakaacha pasina kufanya research ya kuthibitisha ukweli wa maneno hayo. Hebu sikiliza neno hili lilivyokaa kinyume na uhalisia. Mtume alikuwa anasema kama ambavyo hivi nasema na nyie, nyie mmelala hivi hapo, nyie mmelala, na kuulizeni mmelala hapo mlipo? Ndio Mtume alikuwa anasema nyie mmelala, ila mkifa ndio mtaamka. Ajabu sana maneno ya Mtume, yanahitaji tu kichwa uelewe. Tunajua mtu akilala anafumba macho, sisi hatujafumba macho, tuko macho, lakini anatuambia tumelala. Na cha ajabu, mtu akizikwa, mtu akifanyaje? Mtu akizikwa, shusha chini kidogo, sitaki itoke sana. Haya madude nayo tunayatumia sana na madhara yake tunayajua sisi. Tunajua mtu akifa hazikwi macho yake yakiwa wazi. Uongo kweli? Ila 98% ya watu nao kufa hufa macho wazi. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa kufa huwa mtu anapewa uoni wa kuona ambavyo alikuwa havioni. Kama umefanya experience, ukienda kwenye mgonjwa yuko ndani ya sakaratul maut, ukifikia wakati wa kufa unamwona anafumbua jicho na hakapui. Hata ukiwa na mkwepa hivi, sio kwamba atakufuata wewe, atakuwa kuna kitu anakitazama. Huwa ni kipindi ambacho anafunguliwa macho, anawaona wale malaika wanaoshughulika kuja kuitoa roho yake. Kwa kuwa toka ameishi duniani hakuwahi kuwaona, ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo huwa anafumbua jicho hili mpaka anakufa jicho likiwa Liko wazi. Lakini akifa hawawezi kumzika mpaka wafanyeje? Sasa Mtume anatuambia tukifa, yani tukiwa makaburini ndio tunafumbua macho. Saa hizi tumefumbua macho, anasema tumefumba. Ila tukifa wakati wa kufumba ndio tumefanyaje? Ni maneno yanakwenda kinyume na uhalisia. Uongo kweli? Katika hadithi al-Qudus, katika Sahihi Bukhari mlango Ar-Riqaq, hadithi nambari 6530, hadithi al-Qudus, Allah anasema kwa usingizi alionao mwanadamu utapelekea kati ya wanadamu 1999 watakwenda motoni kutokana na usingizi walionao, na mmoja tu ndio atakwenda wapi? Usingizi gani huu? Mbona usingizi unazungumzwa mkubwa sana? Nikuulizeni swali, mwanadamu anayo macho mangapi? Ha? Macho mzee, mwanadamu ana macho mangapi? Wewe kijana, mwanadamu ana macho mangapi? Hapa ndio unaanza kuona ule usingizi tulionao. Kuletu kujua wewe una macho mangapi peke yake ni kielelezo kweli tuko usingizini. Mwanadamu hana macho mawili, mwanadamu ana macho matatu. Hili jicho lina lenzi mbili. Shekhe hapa alivyokaa amekuja mikono yake na simu kaiweka kwenye miguu. Sasa mimi ninafumba jicho moja la kushoto nione kama atabadilika. Nikimwona naona yuko vile vile, halijabadilisha muono hili jicho la kushoto nimelifumba. Sasa nafumba la kulia, ili la kushoto lifanyaje? Namtizama tena, labda akabadilika. Namuona yuko vile vile. Nikifumbua namuona vizuri zaidi, lakini yuko vile vile. Kwa hiyo jicho hili ni moja, bali lina lenzi mbili, linaona ni jicho hili. Na kwa bahati mbaya sana, katika haya macho matatu, ili jicho linaona kwa 10% tu. Sikilize wewe mhadhiri, nataka usikie vizuri ili ujaze mafuhumu ya hii hadithi. Katika uoni wa macho wa 100%, jicho hili ambalo unasema wewe ninalo la macho mawili linaona 10% tu. Ndio maana halimuoni Mungu, halioni malaika, halimuoni shetani, halioni majini, hata wachawi halioni. Jicho hili liko dhaifu. Ukichukuliwa wewe mwanadamu, mnanisikia vizuri jamani, eh? Ukichukuliwa wewe mwanadamu ukapelekwa kwenye scanning kupimwa, mwanadamu katika biolojia ana bacteria wanaofanya kazi kwenye mwili wake trilioni 32. Wadudu Mungu kawaweka kwenye mwili, kila mmoja kampa jukumu anafanya ili wewe mwili wako uweze kufunction uwe vizuri. Ni bacteria trilioni 30 na ngapi? Na virus ni trilioni 28. Yaani wewe ulipo hapo ni wadudu watupu, lakini jicho lako ile wewe unaunganisha, tunaona mwili safi, lakini ungeona ungeukataa huo mwili. Nashuhudia kifo cha mmoja, kiongozi mmoja mkubwa duniani anaitwa Ariel Sharon. Alikuwa waziri mkuu wa nchi gani? Ni mmoja katika watu ambao wamefanyiwa operation ya kichwa mara 7 duniani. Katika historia ya kichwa hakuwahi kufanyiwa mtu operation kwa wingi kama Ariel Sharon. Ariel Sharon mpaka anakufa ameoza, wadudu wanamtoka kwenye pua, midomoni na masikio. Yuko hai lakini wadudu wanamtoka. Kwa hiyo hilo ni jicho la kwanza. Qur'an inatuambiaje juu ya jicho hili? Katika sura Ad-Dahr Allah anasema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, nimemuumba mwanadamu kutokana na mbegu zilizochanganyikana ya kiume na nabtalihi, ili nimjaribie. Na nyenzo vitendea kazi anavyotakiwa kuingia navyo kwenye mtihani. Faja'alnahu samian, nikampa nyenzo mbili, sikio na nini, ndio jicho la kwanza hilo. Watu wa psychology wanasema the measurative universal scale of an ignorant person is his naked eye. Vipimo vya kiakili vimetambulisha mtu mpumbavu mno duniani ni yule anayeyahukumu mambo kupitia jicho la mwili, kwa sababu tabia jicho hili huenda kibaya kwake likaona kizuri, au kizuri kikawa. Wewe huoni watu saizi wanavyohangaika na ndoa zao, wanadanganywa na body structure, vifua vya vilivyochomwa sindano za Kichina, mtu katengenezwa kibox umetengenezewa magumashi, wewe unaangalia kwa jicho la mwili, ukimweka ndani umeleta moto wa jahannam nyumbani kwako. Jicho hili nicho jicho la kwanza. Sasa hili sio lililoambiwa limelala, ila nitaka kuambia, nimesema mwanadamu ana macho mangapi? Hili ndio la kwanza. Jicho la pili lipi? Wanasema wasomi, inna fi uquli al-arifina laha uyunun, kwenye akili ya mtu mwenye ilmu kuna macho. Yaani elimu ni jicho. Ndio maana Mungu anasema afaman yamshi mukiban ala wajhihi ahada amman yamshi sawiya ala siratin mustaqim. Ukikutana na mtu anatembea hivi, yeye ndo anatembeaga hivi, na yule anayekwenda mbele hivi, yupi anaenda sawa? Jamani, mnanisikia vizuri au hamnioni? Mfano wangu anasema hivi, unakutana na mtu yeye tembea yake hivi ndivyo anavyotembea, na yule anayekwenda mbele na yupi anakwenda sawa sawa. Sasa mtu asiyekuwa na ilmu huwa ni sawa anayekwenda hivi, mjinga, haoni anapokwenda. Na elimu inaona 40%, na ile 10 ukijumlisha inakuwa asilimia ngapi? Bado hujamaliza kuona. Sasa elimu gani itakayokufanya wewe uwe una macho? Ziko elimu, Kiingereza kuna false knowledge na true knowledge. Kuna elimu ya uongo na elimu ya ukweli. Katika karne ya 16, mko pamoja na mimi? Karne ya yani mwaka 1600, ili sheitani atawale akili za watu, akaondoa elimu mwongozo, elimu ya Mungu, elimu mwongozo, akaleta elimu mawazo ya watu, ideology, ndio secular education. Kwa hivyo ili akili ifunction vizuri, ikatolewa elimu ya Mungu ya mwongozo, ikabandikwa akili elimu ya uongo. Na mtu mmoja anaitwa George Bernard Shaw anasema be aware with false knowledge, kuwa makini sana na elimu ya uongo, it's more dangerous than ignorant. Elimu ya uongo ni kitu hatari sana, bora uwe mjinga. Asema shekhe hapa, kuna watu wa PhD leo wana PhD, madoktor, maprofessors, lakini utamkuta anasimama anasema haki za kibinadamu leo wanaume kwa wanaume waoane. Kule Ujerumani, katiba ya taifa la Ujerumani wamepitisha sheria, baba anaruhusiwa kumwoa binti yake aliyemzaa mwenyewe, na mama anaruhusiwa kuangalia kijana anayempenda kwa watoto wake amuoe Ujerumani. Sasa hiyo ni elimu hiyo? Hiyo ni elimu hiyo? Canada imepitisha sheria, mtu anaruhusiwa kuoa mbwa, nguruwe au nyani. Na pia viumbe hao wanapata heshima na wao ya kuoa na waheshimiwe kama ni waume wa watu nchini Canada. Hiyo ndio elimu hiyo. Kwa makini, elimu ambayo ina msaada na wewe ni elimu ya Qur'an. Nenda Marekani, Miami kule. Ukifika unaingia Miami, ni mji ulioruhusiwa watu kukaa naked, uchi. Yaani ukifika kule shehe, uruhusiwi kwenda na kanzu na kofia. Vua nguo zako zote. Kule watu wanatembea uchi, ndio elimu hiyo. Watu manguo ya nini yanatia uzito, watu wanapata joto. Unatakiwa upate hewa, wanatembea uchi. Ndio elimu hiyo. Sijui mnaelewa vizuri eh? Mnanipata vizuri eh? Kwa elimu imetumika saa hizi kubadilisha, kutoa muono. Ndio maana unaiona dunia ya leo mambo ya halali yamekuwa ya haramu na haramu imekuwa halali, kwa sababu ya jicho la akili la elimu kubadilishwa, limeporwa. Sheikh anazungumzia life skills, na nimsikia Sheikh hapo wakati nakuja njiani pia anazungumza namna ya maisha. Popote unapokuwepo Mungu yupo, si ndio eh? Mi dereva Sheikh, yani maana yake ulikuwa unaniambia hivi bana, wewe unapoendesha gari usiibe mafuta ya, si ndio maana yake? Nimche Mungu kwenye nini? Kwenye gari, nisije nikawa namuibia bosi wangu, si ndio ulikuwa unaniambia? Lakini ndani ya gari sio mbabe, natembeza bodaboda ile naipelekea tu mashine. Hapana, niwe na adabu, hata nikiona kinyonga na mdudu ni mheshimu, si ndio maana yake? Yaani kazi yangu iwe ni asbabu ya kunipeleka wapi? Sasa kwa sababu ya elimu hii ya uongo imefanywa dini ni kusali, kufunga na kuhiji, lakini maisha mengine sio dini. Sio maana yake dini ni full life, full system of life. Yaani dini ya Kiislamu hakuna kitu kilichoachwa hakikupewa maelekezo. Naeleweka vizuri eh? Kila mtu mahala pake, hata mzibua vyoo na yeye ana maelekezo, mfagiaji ana maelekezo, na kila mtu popote awapo anayo maelekezo, na akiishi vizuri itakuwa ni asbabu ya kumpeleka peponi. Kwa hiyo jicho hili ndugu zangu ni jicho la ngapi nimesema? Leo unaona watu wale walioandamana wale waliowafanyaje? Ngoja nikupeni kitu kimoja. Nakupeni kitu kimoja kina faida sana, na hili linakwenda kwenye hotuba yako wewe. Tumeona watu ambao kwenye maandamano age yao ni kama miaka 27, 25. Hawakuwepo watu wazima, si ndio? Sasa tunaangalia hawa wamelelewa wapi? Tufanye 2025 toa 27, tunapata ngapi? 1998, si ndio? 1900, kwa maana hicho kizazi cha mwaka 1990 ngapi? Sasa tunaanza kuangalia kielimu hichi kizazi. Ukienda shuleni ndio wakati syllabus zinabadilishwa za mashule sasa. Zamani sisi tulikuwa nasoma saa 6 mnarudi nyumbani, mnakwenda tena saa 10 mnarudi wapi? Mnapata muda. Wakristo wanakwenda kusoma dini zao makanisani, sisi tunakwenda madrasa. Jumamosi na Jumapili wazazi wetu tuko nao wanatufundisha akhlaki na tarbia, si ndio? Kizazi hiki kikaleleka kina nini? Hawa wa 97, wa 98, mwaka 2000 wameanza kufundishwa na FB. Wamebanwa shuleni, ukiondoka asubuhi wanarudi saa 12 jioni mpaka Jumamosi. Jumapili wanabaki nyumbani wamechoka kishenzi, lakini wamepewa simu mkononi. Kwa hiyo ukifungua unakutana mwaka 2000 kuna FB, 2004 wakaletewa Twitter, 2010 Instagram kama vile, 2016 TikTok. Kwa hiyo vijana hawa wanalelewa na elimu bandia, kwa hiyo hawana akili. Kwa lolote likija hawalipimi mpaka, yani sawa sawa na mtoto mpaka akatwe wembe ndio ne, kumbe kuna maumivu hapo. Akili.
Pili imefanyaje? Hilo jicho la ngapi? Jicho la pili ni nini? Jicho la pili ni nini? Ah, mnanichosha. Nimetoka kufundisha sasa hivi hapa. Jicho la pili ni ilmu. Ukiwa na elimu, sio elimu ya sekula, uwe na elimu sahihi, elimu ya kutoka kwa nani? Kwa sababu ndugu zangu, hii Qur'ani na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad haijaacha kitu. Kila unachokijua wewe kiko kwenye nini? Kwa hiyo jicho hili la pili tunatakiwa tulifungue. Na utalifunguaje jicho hili? Saa hizi usipende sana kuishi kwenye ulimwengu wa utandawazi wa kizungu. Penda sana kuituma akili yako kuisoma Qur'ani, urefresh mind yako uweze kujua vitu vyenye manufaa na wewe. Soma Qur'ani na msome Mtume Muhammad. Wacha wewe ulionimuona mtu anayekuja mfano uliotoa kwamba mtu anakuja na kijana wake kampa na PhD, alafu anakuja na bwana, si ndio? Mimi nimeshuhudia ndoa, kijana ameoa mtoto wa Kiislamu, kasomeshwa mtoto vizuri, baba yake huko ahlan wa sahlan, ukimtizama unamuona ni muumini, lakini mtoto kapelekwa kwa sekula moja kwa moja. Karudi mtoto ana nafasi nzuri katika kazi, akatafuta baba, anamtafuta kijana mzuri wa kicha Mungu, taki mcha Mungu, dhumalun, ana uchumi pia, alalim, ana elimu pia, anapendeza kijana, akaozeshwa. Haikupita miezi 4 5 6, yule binti anadai talaka. Akiulizwa, kijana, umefanya kosa gani bwana? Pia nashangaa jamani, mimi mke wangu nampenda sana na kadhalika, imekuwaje bana, tuambie. Binti kwa sababu amepewa ujasiri kwenye sekula kule, sitaki tu mimi, simtaki, unataka nini? Talaka. Baraza la mashehe la wanawachuoni mkoa wa Pwani, mimi nipo katika wajumbe 10. Akamwambia, sikilizeni, hebu tutumie saikolojia vizuri, tusichukue tu hukumu, tufanye utafiti, huyu kuna nini? Basi akatafuta watu wanajua vizuri kuongea na yule, akafunguka yule mwanamke akasema, simtaki mimi huyu bwana kwa sababu vyote anavifanya mashallah, lakini haniingilii kinyume na maumbile huyu. Sasa naona hakuna faida ya ndoa kwa sababu hanipi raha. Kumbe yule kijana, yule binti, kwa kuogopa asipate mimba kule alipokuwa akisoma, akawa na sheria zimezuiliwa asiolewe akiwa na umri under 18. Kwa matamanio yake akafungua mlango wapi? Sasa kule nyuma ndio hisia zimekwenda. Kwa hiyo huyu kijana yeye kazi yake ushehe haendi. Athari hiyo ni live kwangu mimi mwenyewe. Mnasemaje ndugu zangu? Wewe somesha tu mtoto wako, utashangaa bila kumpeleka kuifahamu Qur'an. Juzi naona kwenye clip moja, mama mmoja anapigwa fimbo na kijana wake, kachukua fimbo anamtandika mama yake fimbo. Kijana kasomeshwa mambo ya sekula, hajui thamani ya nani. Kosa ni nini? Mama amekuwa mbea mbea sana, anamchongea chongea mkwe wake. Kila baba akija, baba mkeo 1 2 3, mkeo 1 2 3. Kijana akaona hii upuzi huu, wewe mama umenichosha, kaa chini, bakora. Haya ndio elimu ya siku hiyo. Jicho la pili hilo. Mimi nakwenda kumalizia jicho la tatu. Nimepewa dakika lakini nakimbiza kimbiza kidogo. Naona hata dakika zenyewe chakula. Jicho la tatu, Allah anasema la ta'amal absaru walakin ta'amal qulubu allati fi sudur. Watu hawajapofuka macho, wamepofuka mioyo yao iliyo kwenye vifua vyao. Vipi mioyo imepofuka ioni? Dunia imewekwa kwenye moyo ambapo Mungu alitakiwa akae. Iko hadithi ya Bwana Mtume Muhammad katika Sunan ya Abu Daud, anasema yushiku an tad'a al-umama kama tad'a al-aklatu ila qas'atiha. Mtume anasema wasiwasi wangu ummati Muhammad utakusanyikiwa na maadui Na maadui wataukusanyikia umma huu, mfano wake ni kama vile sahani la chakula ikiwekwa watu wanalifanyaje? Yani Uislamu ndio ile chakula, maadui wako pembeni. Kwa kila mmoja anachukua anachokitaka. Anaichukua mapenzi ya Uislamu anakula, anachukua uchumi wa Uislamu anachukua, mnielewa vizuri eh? Anaichukua maisha ya ndoa ya Kiislamu anachukua, sheria anachukua, kila kilicho ndani ya Uislamu kitafanyaje? Mpaka watabaki Waislamu wana majina tu, lakini maisha yao hayana dini. Dini yote imefanyaje? Ila ukiona kanzu wanayo, na Ijumaa wanakuja kama Jumapili tena, hauoni vipindi vingine. Wakitoka leo utaona Juma nyingine. Sijui wametoa wapi ibada hii. Yuko sahaba mmoja anaitwa Hudhaifa ibn al-Yaman, akamuuliza Mtume, awa min qillati nahnu yawma idhi ya Rasulullah, wakati huo Uislamu unachukuliwa mpaka watu wabaki weupe hawana dini yao, tutakuwa tuko wachache sana, tumeshindwa kulinda na kupigania Uislamu wetu na kuishi ukabaki kwenye maisha yetu, tutakuwa tuko wachache mpaka tutaondolewa kwenye dini yetu. Mtume akasema bal antum yawma idhin kathir, hapana, mtakuwa mko wengi kweli. Leo population ya Waislamu duniani kitu gani nakuuliza? Nakwambia na kusonta wewe kwa sababu umenifurahisha sana. Wewe ni khatibu mzuri sana, Mungu ampe umri mrefu. Duniani leo tuko Waislamu bilioni 2 na milioni 400. Tuko bilioni na milioni. Kama tungekuwa tuna jicho lile tu la akili peke yake, hakuna jamii ambayo ingekuwa na tisha na kuiongoza dunia kama Waislamu. Tuko wengi na uchumi tu uko mikononi mwetu. Ajabu, watizame Waislamu wako pale, chukua Middle East tu, Palestine, kwenye Kudus, kwenye mlango wa Allah, nchi karibu 21 zinazunguka Palestina. Uongo kweli? Lakini anamalizwa ndugu yao, wao wamefunga mipaka na asitoke hata kutafuta msaada kwenye nchi za Waislamu. Anakwisha pale, hata maji ya kunywa na chakula na maradhi hawahitaji kumsaidia. Kuna faida ya wingi huo? Ni sawa na sisi tuko humu ndani, mwenzetu mmoja tu anaombewa hapa aende akasome, ili aje atakapokuwa kwenye kazi zake, akikuona wewe unaingia kwenye ofisi yake umevaa kofia, akumbuke hawa ndio walionisomesha. Atakuwa na adabu. Uongo kweli? Anajua nitafanya hiana sana, nimeshakula hela za watu, atakufanyia ihsani. Leo tulivyo, achilia mbali huyu, kuna watu wengine hapa wanatoka wanakwenda wanashinda njaa humu humu ndani, na kuna watu wanadaiwa kodi ya nyumba humu humu ndani, na kuna wengine wana maradhi hawana tiba humu humu ndani. Uongo kweli? Huu mmoja wetu wingi unatusaidia nini sasa? Yaani sisi tuko kwingine, Uislamu huko. Anasema watakuwa ghuthau ka ghuthai saili, Waislamu wao watakuwa ni kama povu la maji yatiririkayo, wepesi mno. Qur'ani hawana kwenye akili zao na imani wamepoteza mioyo yao. Ghuthau ka ghuthai saili. Mtume akaendelea akasema, wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwikum mahabbatan minkum. Ikishafikia hatua hiyo, basi Mungu atautoa ule uoga aliyokuwa ameiweka kwa maadui zao. Zamani Waislamu wanaheshimiwa na wakiogopewa, lakini ikifika mahala wakiwa wepesi, basi Mungu atauondoa uoga kwa maadui zao, wasiwaogope tena. Akasema wala yakdhifanna Allahu fi qulubikum alwahna, na Mungu atawapa ugonjwa Waislamu wa zama hizo katika mioyo yao, ugonjwa unaitwa wahna. Sikiliza, Hudhaifa ibn al-Yaman akamuuliza Mtume Muhammad, huo ugonjwa gani tena huo unaitwa wahna? Mtume anafafanua ugonjwa utakaosababisha Waislamu wapoteze heshima na thamani yao. Mtume anasema hubu dunia, Waislamu dunia wataiweka wapi? Kwenye mioyo yao. Wa karahiyatul maut, na watakuwa wanachukia sana kufa. Yani wao Waislamu na Wayahudi na Wakristo watakuwa lao nini? Wakiamka wanafikiria dunia tu, hawajui kifo kiko nyuma yao. Ndio tumekuwa sisi, tumemtoa Mungu tumeiweka dunia.
Mtu yuko tayari kuua mwanaye, baba yake, mama, kudhulumu, yani anatumia hata kama kazeeka bado anafikiria kuiboresha dunia. Ukimtizama umri alionao wa mbele, hata miaka 10 hana, lakini tizama jeuri anavyopambana na dunia. Siku akifikwa, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, Muhammad Rasulullah, kishapakiwa kwenye ile ndege yetu. Mpuzi huyu jitihada zake zote kaziacha nje ya dunia yake. Anaingizwa kaburini, analazwa. Mnajua kaburini anavyolazwa mtu? Waislamu nakuulizeni, mnajua kaburini anavyolazwa mtu? Ngoja nikuonyesheni hapa. Leo nakupeni mfano mzee. Kwanza mimi bana sikuja, Sheikh alitambulisha vibaya. Mimi sijaungana na wale, mimi ni dereva wa malori. Nimekuja kwa mzee Alei baba yangu kumsalimia. Wale mabwana tu wameniambia na wewe kwa sababu wananijua. Kwa hiyo usije mkasema, usije ukafanya jambo, maana siku hizi tunaogopana. Sikutokea jambo sema na yule alikuwa kule kule. Ni hivi. Tizameni unavyolazwa kaburini. Kama uko nyuma kule, inuka uone. Unalazwa hivi. Unaona unavyolazwa eh? Kaburini unalazwa hivi. Unalalia mkono wa kulia, unakuwa umenyoka hivi. Ukisikia shekhe wanasema huko watu wao walio kaburini, leta mto, hakuna mto huko mzee. Maana yake leta jiwe. Huyu bana tumfanyie kichwa chake kisifanyaje? Unawekewa hapo. Mwanandani umekubana kichwa na miguu. Huko nje wanaleta mbao au fito zinakuja. Kuna lugha zile za mashekhe za uongo uongo, leta maua na nini, ni majani, hakuna maua unawekewa. Kwa hiyo unalala hivi hivi, ndivyo utavyolazwa. Wapi? Mtume anasema atakayelala kwa muda mchache kaburini ni miaka 500,000 kabla hujafufuliwa. Miaka mingapi? Wewe ndio umelala muda mchache, miaka 500,000. Sasa Mungu, tazama jeuri yake. Ndio maana Qur'an inasema wala yuthiqu wathaqahu, gereza lake hakuna gereza duniani. Kwa sababu Mungu anaweza kuamua tu, hebu mrudisheni huyu, ngoja nimrudishie uzima. Upewe tu uzima, hakuna kugeuka, hakuna kula wala hakuna kunywa, miaka 500,000 na usingizi, la yamutu fiha wala yahya, hakuna kufa wala kuwa hai, uachwe tu vile vile. Unaona ni adhabu ndogo? Anatuambia Mtume Muhammad, siku ya kufufuliwa baada ya ardhi kutikiswa na kuwekwa sawa. Unajua wewe uliyekufa ukazikwa hapa Shinyanga, unafikiria utafufukia Shinyanga? Hey, ondoa akili hiyo mzee. Kama unajidanganya utafufukia hapa, ondoa akili hiyo. Qur'ani inatuambia yauma takunu aljibalu, yauma takunu samau alqari'atu malqari'a wama adraka malqari'a yauma yakunu an-nasu, siku ambayo watu watakuwa kama wadudu madubadu wazige. Watakunu aljibalu kal'ihni almanfush, milima itakuwa kama sufi. Fikiria mlima unaangaa ni mwepesi kama sufi. Je, wewe? Siku idha zulzilatil ardhu zilzala, ardhi itatikiswa mtikiso mkubwa. Wa akhrajatil ardhu, ardhi itoe vyote vilivyo tumboni. Wewe utabaki tena. Wakati huo wewe umebakia kifupa kinaitwa dhanabi kidogo sana. Wamefanya research leo wazungu wamekigundua kile kifupa kweli kipo. Yaani mtu anakuwa destroyed, udongo umemla kila kitu, ila kile kifupa hakiliki. Wamemchukua mwanadamu aliyekufa wakamweka kwenye asidi akayeyuka, wakachukua microscope wakapima, wakaona pamoja na kuyeyuka kila kitu, lakini kile kifupa wakakiona kipo. Wakamchukua mwingine aliyekufa wakampeleka kwenye moto mkali wa kuyeyusha vyuma vigumu, akaungua, wakapima wakagundua kile kifupa. Wakaenda kwenye makaburi ya zamani, hakuna kitu, lakini kile kifupa kipo. Sasa siku ya Kiyama ardhi ikiwekwa sawa, Yauma yubaddalu al-ardhu, siku ardhi itakapowekwa sawa. Sisi wanadamu kwa kuwa ni wepesi, vile vifaa vyetu vitakuwa juu ya mgongo wa ardhi. Malaika watashusha roho zetu, wanaunganisha na zile mifupa, mtu anainuka. Msikilize Mtume anavyoeleza, anasema mtu akiteremsha ile roho ikiunganishwa na kile kifupa kinaitwa dhanabi Kiarabu, Kiingereza kinaitwa coccyx bone of the tail. Mtu akiungana, Mungu mtaalam Sheikh, hakuna atapotea hata mwanadamu mmoja, wote watahudhuria pale. Akigusishwa roho yake na kile kifupa, mwanadamu anarudi. Anasema Mtume, ukiinuka kwenye huo mlalo uliolala, wanadamu wote wataishia kwenye kupiga magoti. Kwa nini? Ni kwa sababu akitoka mwanadamu akili yake si anajua dunia ilikuwa na miti, ina majumba, ina milima, anakuja kukuta ni flat kama shaba, jua limeshuka. Kwa hiyo hakuna pa kwenda, ina maana wanadamu wataishia kwenye magoti wakiwa uchi, hakuna kula wala kunywa, miaka mingine 500,000. Sasa Mungu katika jicho la tatu, Mungu ameondolewa kwa mwanadamu kumpambiwa ipende dunia. Afu Mungu kafanyaje? Kwa hiyo mwanadamu ana macho mangapi? Jicho la kwanza ni ile la mwili, jicho la pili ni elimu, jicho la tatu liko kwenye nini? Kwa ufupi tunaweza kusema jicho la tatu ni imani. Mungu akubarikini sana. Tuzinduke, zama tulizonazo ni ngumu. Nilikuwa naipitia hutuba, wallahi hutuba ya ubana nimeiona kama vile ameitupa vile mahala alipoileta hutuba mahala pake, kitu kikubwa hicho Sheikh. Mungu akubariki sana. Nimalizie kwa kusema kama ambavyo nilivyo Sheikh akasema hapa, kesho kina mama wajitahidi kuja, make mmeshapewa vipeperushi na waliniomba na mimi nilizungumze hili. Kina mama wote kesho hapa muhudhurie, kuna mambo mengi yenye faida na nyinyi, elimu, kuna dua kama ilivyozungumzwa hapa na mambo mengine. Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Lakini sio kina baba kina nani tu wamesema, kina mama na sisi kina baba tuwaruhusu wake zetu. Lakini naomba pia wakija kesho tuwaombe, kama muhadhara wa kina mama umepita, tuambie na sisi wakina baba watatuletea lini, si ndio eh? Basi mimi naishia hapa, billahi tawfiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.